Uko naye, inua, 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 inua. Haleluya.
Natasha alikipongeza chama hicho kwa kumwalika kwa hafla hiyo muhimu na akatoa wito kwa wakazi wa Narok waendelee kuomba ili kuhakikisha hakuna atakayemwaga damu kabla na baada ya uchaguzi mkuu jinsi ilivyoshuhudiwa mwaka wa 2007 hadi 2008.
We are in an election year and we are saying that we want to promote peace, and we came here just to pray for the country and also to say let love lead and also to promote that message of peace.
Mwenyekiti wa chama hicho Joshua Kaputa aliwashauri vijana waepuke kutumiwa na wanasiasa kwa manufaa yao wenyewe na badala yake wawe waenezaji wa Injili ya amani.
Tunachagua amani na actions. Sisi hatutatumika. Ni wangapi wanasema hatutatumika? Hebu nione mikono ya kusema hatutatumika. Ni wangapi wanasema we will not shed blood in Kenya? Ni wangapi wanasema hatutamwaga damu?
Pia Kaputa aliwahimiza wakazi hao wawachague viongozi wenye maadili mema na kuwapuuza walio na nia ya kuchochea ghasia.
Our political leaders, this is the message that we want to send to you. Number one, if you don't love peace, if you don't promote peace, and if you just talk about peace and you don't support it, we are not going to support you. We are not going to elect you.
I want to say this to the youth. Sio lazima to bleed ndio wa lead. Sio lazima to bleed ndio wa lead. God bless you. God bless Kenya.
Yani tunasema Kenya ni mimi, Kenya ni wewe.
Benson Choyo, Undugu TV.